Na ni mechi za ligi kuu nchini Ujerumani almaarufu Bundesliga. Leipzig msimu huu wamekuja ki Leicester City na kuonesha kuwa hawabanduki kileleni mwa jedwali, bado wakiwa wanang'ang'ana kwenda na wabingwa mara nne mfululizo Bayern Munich ambao wanawania taji lao la 26 la ligi kuu nchini Ujerumani almaarufu Bundesliga. Na nimekuuliza swali kuhusiana na mechi ya leo ya ligi kuu nchini Uingereza kati ya Everton na Liverpool, na kuna shabiki ambaye anataka kutoa maoni yake, Sami kutoka maeneo ya Kericho. Habari yako Sami?
Salama salama Abula, vipi?
Safi, mzima?
Huyu ni Vanaduro kutoka maeneo ya Kericho kwa sasa.
Naam.
Nafuatilia fuatilia kipindi cha Zilizala polepole.
Shukran sana. Maoni yako ni yapi kuhusiana na debi la Merseyside leo usiku?
Jambo la kwanza hapo kutakuwa na red card, kadi nyekundu najua itakuwa hapo.
Lazima.
Sababu hiyo ni lazima mpaka iweze kosekana kwa kadi nyekundu. Jambo la pili nafikiri timu zote zimeshinda mechi zao, ukikumbuka Everton kwa kumtwanga timu ya Arsenal. Alafu pia tukakuwa na Liverpool pia nayo ikaweza
Lazima utumie neno twanga, sawa?
Ndugu Sadifu kwa boroga timu ya Arsenal. Sasa sababu pia imekuwa ni wiki nzuri kwa hizo timu mbili.
Naam.
Lakini naona upande wa Liverpool kuna upungufu kidogo wa mshambulizi Coutinho.
Naam.
Lakini niko sure pia cause pia huwezi jua what happened, kwa hata ukiangalia mechi ya jana mwenye alifunga bao ya Man City alikuwa mchezaji mwenye hakutarajiwa, sababu alikuwa anasema kuna gora hata kuwa, lakini naona pale kama Sadio Mane ako pale katikati hapo kwenye ushambulizi pia, na pia upande wa Everton watakuwa na shughuli, sababu pia defense yao kidogo imekuwa ikiconcede mabao mingi.
Naam.
But all in all mimi nasema naona sare ikitokezea hapo kwa mechi hiyo ya leo, sare itakuwa katika Merseyside derby.
Naam, shukran sana Sami kwa maoni yako. Na yupo pia Bosire kutoka maeneo ya Kaloleni. Bosire, habari yako?
Salama sana Abula, vipi?
Safi, nashukuru. Maoni yako ni yapi kuhusiana na Everton na Liverpool?
Nikiangazia mechi ya Everton na Liverpool, nimeangalia sana mchezo wa Everton, waliweza kuicharaza timu ya Arsenal na kisha timu ya Liverpool pia kwa matokeo yao ya EPL ni kama wako juu sana, wako na ule safu yao ya kati na ya nyuma ziko thabiti kabisa.
Naam. Naam.
Lakini sasa kwa usiku wa leo, ingawa Liverpool wako away, naitakia ushindi na naona itashinda tu.
Unaona Liverpool itashinda?
Naipigia Liverpool upatu.
Sawa, shukran sana Bosire kwa mchango wako kuhusiana na debi la Merseyside. Tuingie kwenye mada yetu ya leo kuhusiana na soka ya chipukizi na jinsi watu kutoka maeneo ya kama vile Kibera. Tulikuwa na jamaa kutoka Kibera hapa wiki mbili zilizopita, lakini leo tupo nao jamaa kutoka maeneo ya Pipeline hapa Nairobi na pia Mukuru wanaosaidia kukuza talanta za soka kutoka mashinani na pia kuhakikisha kuwa tabia mbaya haziwezi kuendelea katika maeneo kama yale, hasa wakati huu wa likizo, manake vijana wengi hawana shughuli za kufanya, kwa hivyo wakiwa mtaani huwezi jua kitakachotokea. Lakini kuhusiana na soka ni kwamba nipo nao vijana kutoka timu ya Nyati FC. Nimemuuliza Curtis kuhusiana na Nyati akaniambia wanatumia nguvu. Na pia nao wachezaji kutoka Nyati na pia naibu mkufunzi hapa nipo naye bwana James Otaro. Wewe ni mchezaji Otaro?
Kabisa, kabisa.
Tumia kipaza sauti basi angalau wa nyumbani pia wakusikia.
Kabisa, mimi mchezaji.
Mchezaji unacheza safu gani?
Mimi nacheza safu ya ulinzi ya katika timu ya Nyati. By then mimi naitwa James Otaro. Sisi ni wale wachezaji waliyefufua hii timu ya Nyati.
Ya Nyati.
Ya.
Umeichezea kwa muda mgapi? Unazungumza kama veteran experience, Ryan Giggs.
Mimi ni veteran kwa hii timu ya Nyati. I think nimekaa zaidi ya miaka 10. Zaidi ya miaka 12 juu tukianza mimi nilikuwa mmoja wao nikiwa na coaches wangu alikuwa anaitwa Wycliffe Majanga, hao ndio tulikuwa waanzilishi kwa hiyo timu. But then hii timu ilianza 1999, lakini tukianza tukiwa watoto wadogo sana. Lakini vile ilifika 2001 tukafikisha timu, tukaona timu inafaa. Ndio sasa tukaamua sasa wacha tuitafutie jina, tumekomaa, tunaweza piga game.
Kwa hivyo ni Nyati.
Ni Nyati kabisa.
Kiingia uwanjani, hilo jina tayari lishachukua ushindi.
Ilikuwa ishachukua ushindi.
Shukrani sana. Ni James na mwenzake ni Eric Wanjala. Eric, wewe ni mchezaji,
Ni mchezaji wa Nyati.
sio Arsenali.
Ah, Arsenal fan mimi.
Shabiki wa Arsenali.
Ndio, miaka yangu.
Nyati, unaweza zungumziaje timu ya Nyati pengine katika lengo lake la kuleta watu pamoja?
Nyati, mimi nimejoin Nyati 2012. Naipenda sana hiyo timu. Hapa mtaa kuna timu mingi sana. Lakini ukiangalia unaweza pata kuna timu mingi ziko hapa huwa zinakuanga na wachezaji, lakini ukiangalia wale wachezaji wako kwa hiyo timu tabia zao hazikuangi njema.
Naam.
Sasa ile kitu nafanya mimi na kwa Nyati ni watu wako poa, kwa pale watu wengi wanamjua Mungu pia. Alafu kuna discipline iko pale inatengenezwa.
So unajua Nyati, ukiwa Nyati lazima ukuwe umejitolea, mtu mwenye uko na discipline.
Naam.
Tena ukiwa Nyati na ukuwe na tabia hivi nini, unajua Nyati ukikuja uko na tabia tofauti haukubaliwi.
Naam. Naam.
So mimi napenda Nyati juu hiyo timu iko mzuri, inapenda watu wenye wako na tabia njema.
Naam, tuzungumze na coach pia Bwana Cedric. We kama mkufunzi wa timu ya Nyati, imekuwaje kuwafunza watu kama hao? Maanake tunajua ni watu wanatoka maeneo tofauti tofauti ya pale sehemu ya Pipeline. Imekuwaje kuwaleta wote pamoja na mazoezi kuwafanyisha?
Kweli wachezaji ni ngumu. Juu unakuta wachezaji wengi kuwapata pia ni ngumu, lakini wachezaji wengi wa Nyati ni watu wazima.
Naam.
Though tuna timu ndogo sana sana, mimi hudeal na watoto wadogo, lakini ule senior coach ndio hudeal na hao wakubwa. Bado kuna trainee though tuko na yeye, lakini trainee yuko ndio sana sana hudeal nao.
Naam. Naam.
Mimi kidogo hudeal na watoto wale wachanga kuanzia under 14 kurudi chini.
Kwa hivyo imekuwa kwako haijakuwa ni changamoto?
Ndio ni changamoto though, unajua ni ule coach player.
Naam.
Sasa ikifika kwa wachezaji pia mimi niko hapo.
Naam.
Tunaangalia coach ule senior.
Na mchezaji mwingine hapa ni Nelson Budala. Nelson, unacheza nambari ngapi?
Mi kivyangu naweza sema kwa ball sinaga namba. Mi ni team utility yani.
Naam.
Kukiwa na upungufu kama ni kipa, mi hujaza hiyo pengo. Kama ni fullback mi niko sawa.
Shikilia tu mic.
Hata offensive pia niko sawa. So mimi yani team utility yani. Ile namba sawa.
Wewe ni gaucho wa Nyati. Unaambiwa tuingie uwanjani mahali popote unacheza. Hata goalkeeper unaweza.
Zote.
Mbaya sana.
Coach, ni kweli?
Kweli sana.
Kwa hivyo ni mtu kutokea kama kadi nyekundu mbili, aambiwa Budala njoo hapa.
Ingia mchumani.
Ingia mchumani. Ni vizuri sana. Curtis, imekuwaje manake kuanzisha timu kama alivyozungumza na coach, kuwafunza, licha ya kuwafunza, kuanzisha timu eneo kama lile, unachukuliwaje ukisema kuwa atakuanzisha timu maeneo kama Pipeline, maeneo kama Kibera, maeneo kama vile tuseme Mukuru? Ni jambo ambalo si rahisi.
Kitu cha maana ni commitment. Lazima upate, au kama ni coach, kama ni team manager, lazima awe committed, kwa sababu hapo ni your own resources ndio unatumia, na pia lazima pia upate wachezaji ambao pia wako ready to commit themselves, kwa sababu hapo soka mtaani hakuna kulipwa, so ni mtu anapenda mpira na anataka kujisaidia mwenyewe.
Naam. Naam.
So hivyo ndio inakuwa ukiweka group moja, kuna wale ambao watakuja watakuwa committed na kuna wale ambao watakuja siku ya kwanza, siku ya pili wanasema zoezi hapana, nataka kukimbia.
Naam.
So tuna deal na wale ambao wako committed.
Naam. Na kuhusiana na mashindano ambayo mmeanzisha Stop Violence, mashindano yalienda vipi na mshindi alikuwa nani na pengine kulikuwa na kitu chochote mshindi alipata?
Okay. Area ya Mukuru kwa Njenga kwa Pipeline kuna shida mingi, vijana wanapotea sana. So hali moja ambayo ya kufanya vijana warudi line ni through michezo, kama ni mpira, kama ni mbio, kama ni kudance, kama ni kuimba.
Naam.
So hivyo ndio ambayo watu wanajaribu kuwaweka vijana. So kwa Mukuru kwa Njenga kuna youth group yetu Amusha Youth Group. Generally hiyo ni a talent youth group. Kijana yote ambayo kuna talent atawekwa hapo na atakuwa nurtured. Alafu akienda hivyo atapewa all the support ya kuexcel, alafu ajitegemee mwenyewe.
Na Budala, pengine maeneo ya pale pengine Mukuru ama Pipeline, kuna mahali pengine kuna academy zimeanzishwa za kuhakikisha kuwa vijana wanapata nafasi ya kujikuza kisoka?
Ziko nyingi tu, sema wengine hawako serious vile. But hizi timu kubwa kubwa wako na majunia wenye wana train ball hapo. Alafu wakiqualify maybe wakionekana wanaweza ndio wanapanda kwa hiyo timu kubwa hasa hapo.
Eric, pengine unaweza sema wewe umeingia katika soka, imekusaidia vipi soka na pia timu ya Nyati kufikia sasa? Manake wapo vijana ambao unaweza sema huyu hakuingia katika soka na sasa tunamuona maisha yake yameenda upande mwingine.
Vijana ni wengi wamepotea. Marafiki wangu wenye tulikuwa tunacheza nao mpira timu yetu wakatoka, akaenda timu ingine, hata alikufa tu juzi hapa. Pigwa risasi juu ya mambo mingi tu hii hapa na pale. Hii mpira imesaidia sana juu mtu kama mimi nikitoka kazini saa 10:30 lazima nikuwe niko uwanjani. Nikitoka pale nimetrain, nimechoka, nikifika kwa nyumba ni kuoga, mimi naingia kitandani.
Naam.
Nikiamka asubuhi naenda kazini.
Naam.
Lakini tena mpira pia Unajua that's why unaona sisi hii timu naipenda ni kwa sababu ya nidhamu. Unajua huwezi toka tu kule, sasa wewe ni mchezaji unakuja na mambo yako, sisi hapa tukubaliki juu na disciplinary wetu hapa. Ukikuja hata umelewa ama nini umefanya mambo yako tunakwambianga nenda ama unapewa warning hivyo basi. So timu yetu inakuanga safi. But kuna matimu ziko nje zina uchafu ndio, si watu wote ni mpira tu. Unapata mtu anasema ni mpira lakini si mpira.
Naam.
Sasa kuna wengi wamepotea, kuna wale wamekufa, tunawajua wametoka timu yetu wameenda wamekufa.
Naam. Kwa veteran, naona unapewa majina mengi hapa na kazi nyingi uko nazo, disciplinary. Hilo ni jina jipya nimepata. Kwa vijana ambao pengine wanaweza hawajajiunga na soka, vijana ambao wanaingia katika mambo ya anasa, unaweza waambia nini katika eneo la Mukuru ama Pipeline ama hata eneo lolote Kenya, maanake vitongoji viko vingi Kenya, unaweza waambia nini?
Naam, by then mimi nashukuru sana. Yenyewe ni talents. Hata pale Mukuru kuna timu hata tushaanza ilikuwa inaitwa Mukuru Talents. But ilianza hivi na ikaisha kabisa.
Naam.
Juu haikuwa na mwelekeo.
Naam.
So mimi kama veteran wa timu ya Nyati ama Mukuru pale, mimi nimeona wachezaji wengi sana. Wengi wetu hata mimi nimeona watu wakitoka chini wakicheza ball mpaka wanaenda kucheza huko majuu. Nafurahia sana kitu kama hii. The only problem we have is unapata mchezaji ndiye ako na talent. Na saa ile anakosa ile mtu mwenye anamuelekeza mahali inafaa, yeye anachukua ile mwelekeo yake. Hiyo ndio ilikuwa inapata inafinya wachezaji wengi, unapata tukiwa pande ya bangi pale unawapata pale ambapo ina tukose heshima. Lakini kivyangu mimi vile mwenzangu anasema Eric hapa, kusema kweli nilikuwa captain kwa timu ya Nyati tukianza, nikarudi nikawa assistant coach, lakini kwa vile walikuja kuanzia 2012 hapo wakaona nimekuwa mtu mzee sana kwa hiyo timu.
Naam. Naam.
Kitu yenye ningesaidia timu ingekuwa pale kufanya nini? Kushika wa vijana at least niwaonyeshe njia, ndio muhimu ilikuwa timu iweze kusimama.
Na tabia ambayo ni muhimu. Ni
Yenyewe nilichukua hiyo jukumu.
bila shaka, na ni kazi nzuri, ni kazi nzuri sana unafanya.
Pia mimi nashukuru wenyewe wananisikiza.
Inakubalika. Naam.
Kwa hakika kazi ya discipline si kazi rahisi.
Naam.
Kusema kweli tumekuwa tunanyorosha vijana na yenyewe mtu anasikia yenyewe huyu ni mtu mzima ananiambia kitu fulani nafaa fuate hiyo mkondo.
Naam, bila shaka.
By then mimi nashukuru sana.
Lazima asikize.
Mimi hata nikisema hapa ningekuwa mtu wa kucheza labda timu ya Premier, ningekuwa mmoja wao. Juu mimi nashukuru sana. Mimi naona KFS1 saa hii. Mali yako hata mimi nashangaa sana.
Naam, naam. Naam.
KFS1 tulikuwa tunaja goal tu hapo nao mtaa.
Mulianza. Naam, ni muhimu sana. Kati tukimalizia malizia kuhusiana na mashindano, manake tumeona habari zikianza kuhusiana na SportPesa, jambo ambalo wanafanya kukuza talanta kutoka mashinani. Kuna mashirika yote ambayo yamekuja na kuweza kusaidia vijana kutoka chini kwa sekunde chache tu.
Okay, hiyo ndio changa kubwa sana. Kupata sponsorship kwa local teams imekuwa ni shida shida kabisa. Sisi wenyewe lazima tujitegemee. Uniform ni nyinyi wenyewe mnunulie, kama ni mipira ni nyinyi wenyewe, fare ni nyinyi wenyewe.
Naam.
So vitu kama hivyo ndio vinaleta shida sana, unapata na struggle.
Bila shaka ni changamoto na ni vitu ambavyo vinafaa kuangaziwa. Na mtazamaji, kidogo muda umetupa kisogo na kufikia hapo hatuna budi la kukunja jamvi la Zilizala Viwanjani. Nasema asante sana kwa wale wote waliofanikisha makala ya leo, kutoka kwa mwelekezi wangu, watayarisha vipindi, wapiga picha, shughulikia sauti na wale wote waliohakikisha kuwa mambo yameenda shwari katika Zilizala Viwanjani siku ya leo, bila kusahau timu ambayo imekuja hapa Nyati FC, ambayo bila shaka inahakikisha kuwa mambo yanaenda kama yanavyohitajika katika maeneo duni kama vile Pipeline na pia Mukuru kuandaa mashindano ya kukuza soka ya chipukizi. Tukutane tena kesho sana wakati kama huu. Asante sana.